Harmonize anajipendekeza sana kwa Burna Boy.
Sasa bila shobo maisha yao naenda. Mama mwenyewe ipo nyuma ya harmonize. Utamdhulumu hela yake yule. Wewe una akili tu. Mama Samia mwenyewe yuko nyuma ya harmonize.
Mama wote.
Napenda kifua cha harmonize.
Hiyo mmefanyaje naye ngoma sasa Burna Boy?
Burna Boy. Sasa Burna Boy, kwani ngoma sasa hivi mpaka uingie studio jamangu?
Video. Au unataka kuachia audio tu peke yake?
harmonize anaweza akaimba hapa ngoma taratibu jomba. Mbona sasa kama mimi ndo mwandishi, wewe ndo nakuoje. Ndo mwandishi, wewe ndo nakuoje. Mwandishi, wewe ndo nakuoje. Taratibu. Umeniuliza swali upate majibu. Ile ngoma ya South Africa naongopa. Kwa hiyo ubunifu wetu umekuwa mdogo, na kama ubunifu umekuwa mdogo, basi twende kwa wahusika na ngoma zao. Baada mimi nimependa hii biti, tunafanyaje? Sasa yeye kwa sababu ameshazoea kumdhulumu harmonize, Rayvanny na wengine, anafikiri na wengine wanadhulumika hivyo. Muziki uende hivyo jamaa.
Baada ya kufoliana tutegemee collab tena nyingine ya Harmonize pamoja na Rayvanny.
Yeah. Inatoka karibuni tu.
Itakuwa ya nani?
Sasa hilo swali unataka ujue kazi ya mtu ya nani?
Nataka kujua nani anatoa milioni 100.
No, siwezi kukuambia ni ya nani. Ila wewe tegemea kuna kazi natoka. Kuna kazi zitatoka hapa mwezi wa 4 huu, sawa bana, ya harmonize na Burna Boy, alafu kuna kazi zitatoka ya Rayvanny na harmonize. Hiyo iko wazi. Na hadi harmonize mara mwisho sa aliposti isa story yake, nyimbo yake, ametia sauti ya Bana, Bana anaimba kwenye ile ngoma. Na nyinyi mkaona vile vile. Ya Chibaba akaanza, huyu amemharibia Diamond asielewane na Bana. Bana kabla ya Nitainama hawaelewani na Diamond kitambo tu. Na ndio maana hata Bana kutaka kuwepo kwenye ile collab, alimwambia huyu mtu asiwepo. Ila harmonize atafanyaje? Ndio bosi wako, kama mimi ndio bosi wangu sasa na ametaka awepo, tutafanyaje? Wewe kausha, wewe fanya kazi kwa ajili yangu. Bana akaingiza sauti.
Sema lakini Diamond naye ana ngoma na Bana ujue.
Na ngoma kaenda. Eh? Hana ngoma na Bana. Hana bahati hiyo. Alipata bahati ya kupiga ngoma na Lema, Lema mwenzake yule pale kimataifa. Yeye yuko hapa hapa anabishana akina harmonize, akina Rayvanny, akina Marioo, akina Zuchu. Why? Alafu nasema msanii mkubwa. Hapo tunapompinga mimi Mwambino. Anatakiwa agombane na wenzie wale kule. Hata akina Asake Watandala akigombana gombana nao kidogo inakuja akilini. Hata akina Lema Lema hao.
Umekubaliana na Diamond ni msanii mkubwa, bidi abishane na wale kule, sio akina Harmonize.
Yeye anasema msanii mkubwa. Sasa kwa nini kila siku bwana akina harmonize? Akina Marioo.
Harmonize sio msanii mkubwa.
Yeye akitoa ngoma Marioo nikitaka kumsainisha. Kwa ukubwa wa Diamond na harmonize uko tofauti. Yes, anatuaminisha msanii mkubwa, ana hela, ana kila kitu. Sasa ukubwa wake uko wapi? Kwa kugombana akina Rayvanny. Kila siku na wadai hela. Chao mwenyewe Baba Levo. Baba Levo atakufikisha wapi? Na ndio maana Alikiba alimwambia Sadala, pesa uliokuwa nayo inakutosha ya kula wewe na familia yako. Hao watu unataka kushinda nao hao. Hatuwawezi. Alimwambia ukweli. Tuaminishe sisi Tanzania hapa una hela tutakuamini. Sio huko unakotaka kwenda huko. Sadala. Alikiba alimshauri vizuri tu. Pesa zilizokuwa nazo za kibongo bongo hapa atuambia ana hela tunamwamini. Sio utaki kufanya na Davido, akina Wizkid, hizo sio level zako. Hao watu Nigeria kwa wiki mara moja, wiki mzima wako Ulaya. Yaani mwezi na Nigeria mara mbili tu. Mipango mingi eti mara yuko Jerumani, mara yuko wapi. Sasa unashinda vipi na watu?
Ratiba hiyo mmefanyaje naye ngoma sasa Burna Boy?
Burna Boy. Sasa Burna Boy, kwani ngoma sasa hivi mpaka uingie studio jamangu?
Video. Au unataka kuachia audio tu peke yake?
Harmonize anaweza akaimba hapa ngoma taratibu jomba. Mbona sasa kama mimi ndo mwandishi, wewe ndo nakuoje. Taratibu. Umeniuliza swali upate majibu. Au maswali ya maisha jomba.
Na kusikiliza wewe.
Unaweza kuwa Marekani, mimi nikawa Tanzania hapa na ngoma ikaenda kama ilivyo. Wewe unaimba kwa nirushia na mimi naimba na kurushia, tunampa producer naunganisha majanja ma supplier, tunapita hivi. Mambo ya video, Burna Boy na harmonize hivi. Burna Boy ubizo wake wote bana akipiga simu tu. Au umesahau Burna Boy yuko Uingereza, yuko Ujerumani mara mwaka jana mwezi wa 12. Anaulizwa na yule mwenye ile redio ile. Msanii gani Afrika Mashariki unampenda? Alijibu nini? Hebu niulize wewe. Alijibu nini? Yaani mzungu anamuuliza Janti, msanii gani Afrika Mashariki? Si ya kwetu hii hapa. Unemuelewa yupi? Maana alikuwa anajua kuna Mwambino, kuna mjomba Chimbulu. Na kuna yao. Akupepesa macho. Akasema kwa kizazi hiki kipya kwa sasa hivi muziki anaoimba mzuri ni Harmonize. H Baba akaja juu.
Watu Watu wanasema Harmonize anajipendekeza sana kwa Burna Boy.
Sasa bila shobo maisha yao naenda. Sasa okay, Harmonize amejipendekeza kwa bana. Haya. Wajipendekeza na wao kwa bana.
Ndio maana hata akichukua tuzo mara akampongeze kule akifanya hivi.
Sasa kwa simpongeze.
Sasa mbona hata Nigeria zake kule hawafanyi hivyo?
Amekuja Kiss Daniel hapa. Amezulumu pesa za watu hapo, amemtia ndani au? Kaenda kumtoa nani? Au kalipa pesa nani? Milioni 400 katoa nani? Si Makonde? Alimwambia wewe hapa huwezi kutoa hela. Mimi nalipa mkwanja hapo, ukifika zako West nini fresh utanitumia langu. Management imemwambia Harmonize kamtoe huyo. Bana mwenyewe kamwambia bana msaidie mdogo wetu. Sasa afanyaje sasa? Kaenda kamtoa, ana sifa. Makonde ana sifa vipi? Kwa hiyo ukitaka kaenda ndani msanii mkubwa kama pale haribu sifa zake, si ndio? Kesho ndio kesho na Nigeria huko amekwama. Wakuache. Si ndio? Uishie jela. Sasa Harmonize sio kizazi hicho. Harmonize ni kizazi tofauti kabisa. Ndio maana isumbue nchi. Anamsumbua hadi babake. Anawasumbua waandishi, anawasumbua wote. Na ndio maana hata mjini hapa vitu vyote haviendi bila Harmonize. Ukienda YouTube Harmonize, ukienda Twitter Harmonize, ukienda FB Harmonize, ukienda tu kila sehemu unamkuta mjomba wa Chitoli katulia hapa. Hana hata habari. Yeye ndio kwanza anajipiga msingo, anacheza mdogo mdogo, yeye anafurahi na usema wenyewe mnahangaishana huko. Watu wamekasirika wanahangaishana. Na dela zake anapiga piga mabiti huko, yeye anafurahi. Nyewe mmekasirika, yeye anaenjoy. Hivi ujiulize hiyo kitu. Hana hata pressure. Sasa ana enjoy tu. Anajua pesa zake atazipata wapi. Wa kumtia KO nani? Kumtia light ni nani?
Anategemea nguvu za kina Jembe ni Jembe.
Watazitoa. Sasa ndo management yake. Ukimwona mtu anavimba, unajua kuna mtu anamtegemea. Wewe vipi babu? Unaweza ukavimba vimba tu bila kumtegemea mtu. Sio jembe ni jembe tu. Sawa bana. Madoni wote. Wakuu wa mikoa wote. Serikali yote. Mama mwenyewe yupo nyuma ya Harmonize. Utamdhulumu hela yake yule. Wewe una akili tu. Mama Samia mwenyewe yuko nyuma ya Harmonize.
Mama wote.
Napenda kifua cha Harmonize. Mchezo nini? Anamuelewa kwamba huyu ndugu yangu, kijana wangu, analipaisha taifa, anaisupport nchi, au sio bana? Na kuna mambo kibao ya mama Harmonize yupo. Utamshika yule mtoto. Wasafi wamemshinda kipindi cha Magufuli. Sio kila kumpoteza. Na bila jioni ashapotea mtoto wa watu. Sema tu mwenyewe anapenda kusubutu na mwenyewe yule kiburi, jeuri, anamjua Mwambino vizuri, nimpige wapi, nimtoe wapi, mganga wake yuko wapi, mchawi wake yuko wapi. Mwambino akatulia. Anajua huyu nikimchokonoa chokonoa atakuja kuongea na mambo ya siri ya ndani ya carpet. Si unajua? Ndio maana sasa hivi Mwambino kafunga bakuli, amemwachia Chimama au Chibaba na Baba Levo wamtukane. Na kuna dada mmoja sasa hivi anakuja kuja Mneri, Amneri nani sijui, Amneri, Amneri nani sijui. Yaani ananunulia watu ma PC huko, simu kubwa kubwa kumchafua Harmonize. Why? Imba mziki, mziki kama umeisha pita hivi. Sasa mtoto ametoa msingo ngoma moja tu mpaka sasa hivi. Inasumbua mjini hapo. Jana ngoma tatu hiyo dada yako. Nani Mwambino? Ziko wapi? Ngoma moja tu ya msingo rafiki yangu imetoboa Nigeria huko wapi, huko Asia huko wapi, huko sijui Dubai wapi sijui huko.
Tunaishia pale pale, kuna video yake.
Ni piece kali yenye inacheza yani. Afya anazichukua zile pale anazipost.
Kuna video yake au kwamba tunaishia pale pale?
Ngoma ile kubwa. Na nilishawaambia toka mwaka jana, huu mwaka kama hujaenda kozi, nenda kozi. Hapa sasa hivi Harmonize anamwaga mayai tu. Hataki mambo. Sasa hivi tunatafuta muziki wa mbele. Hapa tunaona hapa mjini hapa Afrika Mashariki hapa tumeshamaliza shughuli. Kuna watu wanataka watuelewe huko nje. Ndio maana tumebadilisha muziki. Ndio maana kama ulimsikiza huyu msanii wa Bongo Movie wanamuita nani?
Duma
Wanamuita nani huyu? Huyu nimemsahau, nitamtaja jina lake. Anakwambia Harmonize sasa hivi kabadilika. Hii nyimbo aliyoimba huu muziki sio wa kwetu. Unaona kabisa huyu mtu ameimprove kiasi gani. Yaani ameimba ngoma ambazo sisi hapa kwetu hamna ngoma kama hizo. Yaani hizi ni idea na hizi ngoma za mbele kabisa. Kwa hiyo maana yake huyu anautafuta muziki wa sehemu nyingine. Kibongo bongo hapa ameshamaliza.
anaiga wa South.
Wapi? Kuna sauti pale?
Sema piano fulani.
Sasa ile ngoma ukisikiliza jamangu. Kuna South Africa pale. Mule mwenzako amefanyaje unajua? Wanasema amedokoa dokoa. Doko doko doko. Unajua ubunifu ule? Ubunifu lazima udokoe hapo, udokoe hapo, udokoe hapo, udokoe hapo, unachanganya kitu kimoja kinakuwa kitu kizuri. Ndio ile ya msingo. Hebu sikiza tu ile ngoma jamaa yangu. Umekaa chumbani fungulia sabufa. Sikiza ile ngoma. Isikilize ile ngoma. Yaani wewe sikiliza ile ngoma.
Utajua watu wamekasirika kiasi gani. Nyimbo moja tu. Mwambino akatoa nyimbo tatu. Tatu. Miezi mitatu nyimbo.